Tarehe 31 Julai mwaka 2022, siku ya mwisho ya mwezi Julai. Mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Tunakwenda kuangazia habari zote za kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na bila kupoteza muda ni kudokeze tu timu ya taifa ya Tanzania jana imeingia, ilikuwa na mchezo wa kufuzu mashindano ya CHAN 2023, na bila kusahau Simba Sports Club tarehe 31 Julai 2022 ambayo ni hii leo wanakwenda kuanza kampeni zao rasmi za kuelekea siku ya Simba Day. Lakini pia bila kusahau unaambiwa kuwa Simba Sports Club katika klabu yao panga limekwisha kupita na kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuondolewa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, utakwenda kuwajua hapa hapa kupitia uchambuzi wa kurasa za magazeti. Lakini usiku wa jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kutoa taarifa kuhusiana na CEO wao Senzo Mbatha ambaye inasemekana anaachana na klabu hiyo. Unajua kwa sababu gani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na bila kupoteza muda tuanze kuchambua kurasa moja baada ya nyingine. Na tukianza gazeti la Mzalendo, habari kubwa katika upande wa michezo nasema kuwa Simbu aibuka kidedea Jumuiya ya Madola, amtaja Rais Samia. Na habari nyingine inasema kuwa Sakho aikamua Wydad zaidi ya bilioni 1.6. Huyu ni kiungo wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho ambaye inasemekana anawindwa na klabu ya Wydad baada tu ya kutangazwa kuwa ndiye mfungaji wa goli bora barani Afrika la CAF mwaka 2022. Lakini unaambiwa kuwa Simba Sports Club kauli ya mwisho waliweza kuitoa kwa Wydad kuwa hivi, Pape Ousmane Sakho is not for sale, yani hauzwi, na ikawalazimu Wydad kwenda nchini kwao kutafuta mchezaji mwingine mwenye asili ya mwenye aina ya uchezaji kama wa Pape Ousmane Sakho, na inasemekana kuna mchezaji wamempata mwenye umri wa miaka 19, lakini Pape Ousmane Sakho licha ya Wydad kuweka bilioni 1.6 hawajaweza kumpata. Kauli ya mwisho ya CEO wa Simba ilikuwa ni hawamuuzi Pape Ousmane Sakho. Na Aziz Ki auwasha moto Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Sport Raha inasema kuwa gazeti la Sport Bar linasema kuwa Nabi awasha mitambo Yanga, Morrison atinga kambini kibabe, Simba mzuka umepanda Misri, Stars yasonga mbele CHAN, Simbu ashinda medali ya Uingereza. Gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa Mayele avunja ukimya, aanika mkataba wake bado yupo sana. Kocha Simba achimba mkwara mzito mastaa wa Simba Okla Chama Sakho. Ikumbukwe kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club tayari amekwisha pitisha panga katika kikosi cha Simba Sports Club, na tayari Meddie Kagere, Chris Mutshimba Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga wamekwisha ondoka nchini Misri na inasemekana wapo nchini Tanzania kumalizana na Simba Sports Club. Ikumbukwe kuwa wachezaji wote hao wameweza kuvunjiwa mikataba yao, kwani walikuwa na mkataba uliobakia wa mwaka mmoja mmoja. Wakati kwa habari za kimataifa anasema kuwa Arsenal yamtangaza Odegaard kuwa nahodha mpya wa timu hiyo. Na gazeti la Wanahabari upande wa michezo unasema kuwa Taifa Stars yafanya kweli uwanja wa Mkapa. Ni mchezo wa hapo jana uliopigwa baina ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Taifa Stars na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, goli la Sopu, goli la Dickson Job akipiga penati na goli la kujifunga la Bakari Nondo Mwamnyeto liliweza kuwapa matumaini timu ya taifa ya Somalia. Na habari nyingine inasema kuwa Simbu ashinda medali ya fedha marathon Madola. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo anasema Simbu avunja ukame wa miaka 16 Madola, Stars yaifuata Uganda kibabe. Na hii ni baada ya kumtandika Somalia magoli 3-1 kwa upande wa aggregate. Hivyo basi Taifa Stars atakutana na timu ya taifa ya Uganda. Gazeti la Mwanaspoti nasema kuwa watakuja kweli na hii ni kuelekea mchezo wa ngao ya jamii baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans pale ikimuonesha Aziz Ki, wakati tukimuona Faisal Salum Feitoto, tunamuona Kambole, tunamuona Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau Bernard Morrison. Kwa upande wa Simba Sports Club tunamuona Shomari Kapombe, Enoch Inonga Baka, Aishi Manula, Tunamuona pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, bila kumsahau Moses Phiri. Afu naambiwa kuwa watakuja kweli. Waarabu balaa wamfuata Nabi Simbu Noma abeba medali live toka Misri, tizi la Simba kama mbele. Gazeti la Sport Extra linatukamilishia magazeti yetu ya hii leo, na habari kubwa ikisema kuwa Aziz Ki afanya balaa Yanga, Bangala Juma bado wapo Jangwani, kimenuka Simba, mastaa wapewa siku 7, kocha Zoran atangaza panga zito nchini Misri, winner Liverpool VC Manchester City. Hii ni ngao ya jamii, wenzetu kwa kitaalamu wanaita Community Shield, ambayo unaambiwa kuwa Liverpool ameweza kushinda goli 3-1. Hivyo basi Liverpool rasmi ndiye bingwa wa Community Shield Uingereza hivi sasa. Wakati Dar es Salaam Young Africans washtukia mchongo kafu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hayo ni machache katika mengi yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya hii leo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.